Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa naomba swali namba 54 kwa niaba ya Mheshimiwa Harun na wananchi wa Mbarali lijibiwe.
Katika mwaka wa fedha 2016-2017 Halmashauri ya wilaya ya Mbarali iliridhishiwa na kupokea shilingi milioni 793.02 kwa ajili ya matengenezo ya barabara kilomita 20 na karavati kubwa 17 na matengenezo ya madaraja 5. Serikali itafanya kila liwezekanalo ili ahadi hiyo ya Mheshimiwa Rais iweze kutekelezwa ndani ya miaka mitano hii ya utekelezaji wa ilani. Halmashauri imepanga kuweka kipaumbele na kutenga bajeti katika mwaka wa fedha 2018-2019 ili kuanza utekelezaji wa ahadi ya kujenga barabara ya kilomita 5 za barabara kwa kiwango cha lami kwa usimamizi wa wakala wa barabara vijijini na mijini, yani TARURA.
Kuna kazi zilizokuwa zinaendelea zilizokuwa zinafanywa na halmashauri na hizo zimehamishiwa kwenye TARURA sasa hivi. Je, ni lini TARURA wataanza na kuendeleza hizo kazi? Swali la pili, kama ilivyo kwenye mji mdogo wa Rujewa, vile vile Mheshimiwa Rais aliahidi kumalizia ujenzi wa kituo cha mabasi cha Mbalizi kwenye mji mdogo wa Mbalizi. Je, ni lini kazi hiyo ya kujenga kituo cha mabasi cha mji mdogo wa Mbalizi kitaanza? Asante.
Ni kweli tumekuwa na kipindi cha mpito ambapo kazi za ujenzi wa barabara katika halmashauri zetu zilikuwa zikisimamiwa ndani ya halmashauri zetu, lakini chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini sasa hivi tumeunda wakala sasa huu wa barabara vijijini na mijini ambao unaitwa TARURA, sasa umeshaanza kuchukua majukumu hayo. Lakini hata hivyo tunafahamu wazi kwamba kulikuwa na mikataba mingine na kazi mbalimbali zilikuwa zinaendelea, na tulitoa maelekezo katika ofisi yetu kwamba zile kazi zote ambazo kutokana na mikataba iliyokuwa inaendelea ambayo iliingiliwa na halmashauri, kazi zile zilipaswa kuendelea, isipokuwa taratibu za malipo ndio zilikuwa zinafanywa utaratibu maalum. Na tulitoa maelekezo haya kwa mainjinia wote wale unasema manager wa TARURA katika nchi nzima katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hata hivyo wakati mwingine kulikuwa na uelewa tofauti katika baadhi ya maeneo. Baadhi ya maeneo kazi zilikuwa zinaendelea vizuri, lakini sehemu zingine kazi zilisimama, na kazi kubwa iliyofanyika ni swala zima la kuhamisha vizuri zile akaunti ziweze kufanya kazi vizuri, utaratibu uendelee kufanyika kama ilivyokusudiwa. Kwa hiyo kutokana na concern yako Mheshimiwa Oran, naomba niliagize halmashauri ya kwako hii kwamba meneja kama kuna changamoto ambayo ameipata katika ofisi yake, tuwasiliane na ofisi yetu na hasa na mtendaji mkuu wa TARURA ampe maelekezo ya kutosha nini kifanyike ili mradi kazi kule site isiwezelee kukwama, kazi ziendelee kufanyika. Lakini swala zima la ujenzi wa stendi hii ya Mbarali ambayo ulioizungumza ya stendi ulioizungumza hivi sasa, naomba nilichukue hili afu nijue kwamba kuna kitu gani kilichokubaliwa na stage hiyo imefikia wapi, ni changamoto iko wapi, na hili naomba nihakikishe ofisi yangu itasimamia lengo kubwa, sababu ahadi ya Mheshimiwa Rais lazima itekeleze. Kwa hiyo Mheshimiwa Oran, naomba nilichukue jambo hili, tutaenda kulifanyia kazi haraka iwezekanavyo kuangalia nini tufanye tuhakikishe stendi inatengenezwa.